Nini, kuna ngoma fulani ya Kitu Sewer, ile siasa polisi nini, anasemaga mbunge amekamchip ati atubaie steam tuvuruge. And I was like, yeah, mental emancipation. Sasa mmekuwa erevu, like and I know, like hawa si tubebangaje saa zingine. Like I was like, hivyo ndio si wote itafaa tukue, like huyu mzee anakupatia 5 so uende upige wase wengine tao, hiyo do ni tax yako, na kama imechukuliwa ya deni bado utalipa. Unajua wamemanage ku make goons wa believe hawa wako exempted from the realities of the economy,
Ama they are favored.
ama they are favored, unaona? Yeah, you'll always be favored, but even after umepatiwa hiyo do, ukirudi mtaa prices za vitu bado zina apply. Si ati utabuy vitu cheap, hakuna price ya goon.
Oh, hakuna goon coupons.
So I told myself, wacha tu deal na hii kitu mara moja tu. Like vile kina Orengo pia walitokaga na wakasema, bana, hatubejua huu Moi hatuwezi mshinda in any other way, tunataka multiparty, hatuwezi ongelea democracy na dictator. Like before anything, kwanza hii section 2A ikuwe repealed. Na wakaenda street, like wakang'ang'ana, walikuwa tortured, wakafanya hizo vitu zote. Nilisikia kupiga story ya budako, hiyo story ya 1982 nini nini. Hawa wasee ni vile history huwa paint vibaya. Hawa wasee waliamua ku take the extreme measures, like ni aje mbaya mbaya, like you know what, hatutakaa na mtu mmoja tu hatukalie hivi. Like lazima ujiulize, what would make a person think of a coup? There is something going wrong. Kwani how did Museveni come to power? It was a coup. How did nani come to power? Ule mse wa Rwanda? A coup.
Yeah.
Kuna kuwaga na mse fulani anaona kitu wrong, anasema hii ndio solution, na ana rally people behind a certain action.